لله من أسمائه 99 وتسعة من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu Islam, tukiwa katika mwendelezo wa jina lake hili Allah Tabaraka wa Taala aliloitwa nalo Al-Qayyum, Al-Qaimu binafsihi wal-Muqimu lighairihi, msimamizi katika dhati yake peke yake na msimamizi kwa vyote alivyoviumba Allah Tabaraka wa Taala. Allah Tabaraka wa Taala ameitwa Al-Qayyum kwa sababu ya kwamba yeye ndiye msimamizi juu ya kila kitu, yeye ndiye aliyevisimamia vyote, na yeye ametakasika kwa sifa hii Al-Qayyum. Yeye ni msimamizi katika dhati yake pekee, hana mfano wake katika usimamizi. Vile vile wakasema jina hili lina athari kubwa na lina faida kubwa na lina fadhila kubwa katika maisha ya muumini wa Kiislamu. Wanasema Al-Hayyul Qayyum, atakayesoma majina haya mawili kwa kuambatanisha na jina hili Al-Qayyum, akasema Al-Hayyul Qayyum, majina haya matukufu mawili yenye shaani iliyokuwa kubwa na cheo kikubwa, ni katika nyiradi au ni katika tajo ambazo Muislamu zitampelekea kumletea hisia au kuihudhurisha hisia iliyokuwa sahihi ya kumjua Allah Tabaraka wa Taala, kama vile alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia binti yake Fatima radhiyallahu anha, alipomwambia bi an tad'u sabahan wa masaan bihadha ad-du'a, kwamba alimwamrisha binti yake apendelee sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni kwa dua hii au kwa uradi huu au kwa utajo huu ambao ndani yake litapatikana jina hili Al-Qayyum. Akamwambia apendelee kulisoma jina hili, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, e uliyekuwa hai, e msimamizi katika dhati yako, kwa rehma zako nisaidie. Aslih li sha'ni kullih, yafanye mambo yangu kuwa yatekeleze mambo yangu katika uzuri. Wala takilni ila nafsi tarafat aini, na wala usiniachilie hata kidogo, au usiniache bila ya kunisaidia hata kwa muda mdogo, nikafanya mimi mwenyewe, isipokuwa uwe ni mwenye kunisaidia ya Rabbi. Haya ndiyo maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamfundisha binti yake au anatamka dua hii, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarafata aini. Haya ndiyo maneno alimfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti yake Fatima kwamba awe ni mwenye kudumu. Angalia jina hili ya Qayyum limetia uzito mkubwa sana kuonesha ya kwamba usimamizi wa mambo yetu yote anayasimamia nani? Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia wakasema man dawama ala dhikrihi bil ikthari azza au uzza baina nnas insha Allah, kwamba atakayedumu na kulitaja jina hili, atakayezidisha mara kwa mara kulitamka jina hili Al-Qayyum, basi Mwenyezi Mungu atampa nguvu mtu huyu baina ya watu. Mwenyezi Mungu atampa cheo na heshima kwa watu. Watu watakuheshimu bila ya wewe kutarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulitamka jina hili. Basi Mwenyezi Mungu atakuvisha taji la kuheshimika, atakuvisha taji la kueleweka kwa watu utakachokizungumza. E kiongozi, e uliyekuwa na madaraka, e uliyekuwa na nguvu, e uliyeshikilia dola yoyote ile ambayo wewe umeitawalia, basi dumu katika utajo wa kulitamka jina hili, kwani wewe hujamiliki usimamizi wa mambo yote, bali wewe usimamizi wako uko mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Hivyo utakapolitaja jina hili ya Qayyum, Tayari umeweka dhamana kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ambaye ndiye msimamizi wa kila kitu, ili kuweza kukusimamia mambo yako. Basi wale watu watakuwa ni wenye kukuheshimu, utakuwa na cheo, utakuwa na nguvu, na utakuwa ni mwenye shani na manzila katika watu. Lakini vile vile wakasema man wadhaba ala qiraatihi fil khalwa kal awradi, basi mtu atakayedumu vile vile kulisoma jina hili ya Qayyum akiwa peke yake, akaufanya huu ni uradi wake wa kila siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia mabsutul hal, Mwenyezi Mungu ataiboresha hali yake, Mwenyezi Mungu atamsahilishia mambo yake, Mwenyezi Mungu ataiweka hali yake ya kimaisha kuwa ni nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuelekeza usimamizi wake kwamba utoke kwa Allah tabaraka wa taala. Al-Qayyum ni jina kubwa ambalo Allah tabaraka wa taala amesifika nalo. Lakini vile vile akasema man qaraa ya hayyu ya qayyum ba'da salati al-fajr hatta tulu'i ash-shams dhahaba anhu al-ajzi wal-kasal wal-ghafla, atakayelisoma jina hili ya hayyu ya qayyum, e uliyekuwa hai, e msimamizi wa kila kitu kwa dhati yako, baada salati alfajr, baada ya kumaliza kusali sala alfajiri mpaka jua pale linapoanza kuchomoza, dhahaba anhu alajzi, Mwenyezi Mungu atamuondolea sifa ya kushindwa, sifa ya kukata tamaa, walkasal, na kumuondolea uvivu, walghafla, na kusahau sahau. Allah tabaraka wa taala atampa vitu hivi. Na ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zake ambazo ni mashuhur alikuwa akiomba na kujilinda Mwenyezi Mungu amlinde na vitu vifuatavyo. Na hivi ni hatari katika maisha ya Muislamu, na huu ni ugonjwa mbaya sana katika maisha ya Muislamu akiwa na vitu hivi. Kitu cha kwanza, kukata tamaa, kushindwa. Kitu cha pili, uvivu. Kitu cha tatu, kusahau sahau, kuwa na kughafilika ghafilika. Haya ni katika maradhi makubwa sana ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba akasema, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasali wal ghafla wal jubn wal bukhl. Haya yote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijikinga nayo. Kwa hiyo hivyo, watukufu wa Islam, tuna silaha nyingine ambayo ni ya kujilinda kutokana na viti hivi, nayo si nyingine ni kulitamka jina hili ya Hayyu ya Qayyum kila baada salati alfajr, mpaka jua linapochomoza, basi Allah tabaraka wa taala atakulinda. Lakini vile vile wakasema man qara'ahu bi sautin jahwari, atakayelisoma jina hili ya Hayyu ya Qayyum, au akasema ya Qayyum kwa sauti ya juu kidogo, wakati ule ni wa usiku ambao kajitenga kwa ajili ya ibada zake, ahabbahu annas, Mwenyezi Mungu atajalia watu wampende. Pale ambapo kwamba wewe ulikuwa unaonekana hueleweki au huwezi ukaingia, basi kitendo cha kwenda pale watu watakupenda, kwa sababu tayari umeuelekeza usimamizi wako na umetoa dhamana yake kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Basi Allah atakusimamia kwa sababu tu ya kupeleka jina hili ya Hayyu ya Qayyum au ya Qayyum, umeelekeza usimamizi wako uwe kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Basi Allah atajalia mapenzi baina ya watu wao kukupenda na kukuthamini. Lakini vile vile wakasema man daa 41 maratan kulla yawmin, atakayeomba kila siku mara 41 bihadha dua, kwa dua hii ambayo tutaisoma hapa na tutairejea mara tatu. Ndugu zanguni mnaotufuatilia katika Faidika na Mawaidha, ni dua nzuri sana. Huyiya qalbahu almayit, Mwenyezi Mungu ataihuisha nafsi iliyokuwa imekusha kufa. Leo nafsi zetu zimekufa, lakini tunatembea tuko hai, ila nafsi zetu zimeshakufa. Tumejaa na maasi, maasi ni mengi. Tunamwasi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, tunamuasi Mwenyezi Mungu kila siku. Watu hawakumbuki ibada zake Allah tabaraka wa taala. Watu haki wanaiona kuwa ndiyo mbaya na haramu wanaiona kuwa ndiyo haki. Basi nafsi hizi kwa kuwa zimelala kwa namna kama hii, basi tumeambiwa siku zote tukumbuke kulitamka jina hili, litakuwa ni tiba kwetu sisi. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta inni as'aluka an tuhyiya qalbi binuri ma'rifatika abada. Nairudia tena dua hii ndugu nainifuatilia, bibi na bwana, katika Faidika na Mawaidha. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta inni as'aluka an tuhyiya qalbi binuri ma'rifatika abada. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta inni as'aluka an tuhyiya qalbi binuri ma'rifatika abada. Ya Hayyu ya Qayyum, e uliyekuwa hai, e uliyekuwa wa pekee katika uhai. Ya Qayyum, msimamizi wa mambo yote kwa dhati yako. La ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe peke yako. Inni as'aluka, hakika mimi ninakuomba, an tuhyiya qalbi binuri ma'rifatika abada, uipe uhai nafsi yangu kwa nuru ya kukujua wewe peke yako Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo dua Muislam anatakiwa kuiomba pale anapokuwa na wasiwasi na imani yake, kwamba imani yangu sasa hivi imerudi nyuma, imani yangu sasa hivi haijakaa vizuri, au nina mashaka na imani yangu katika kuzileta ibada zangu kwake yeye Allah tabaraka wa taala, basi aiombe dua hii kwa ajili ya kuihifadhi imani yake. Utapata kuliona jina hili ya Hayyu ya Qayyum, jina hili lina utukufu mkubwa katika maisha ya muumini wa Kiislamu. Faidika na mawaidha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.